Get the whole story.
Ndio wale wanaitwa criminals, lugha ambayo inatumika katika nyanja za kisiasa. We are not criminals. Kazi yetu ni kufahamisha mwananchi kile ambacho kinafanyika. Kazi yetu, makosa yetu ni kubeba microphone na kamera, kumfahamisha mwananchi kuhusu kile ambacho kinafanyika. Hatubebi bunduki, hatubebi mawe, hatubebi rungu. Kwa hivyo unapochukua risasi na kumpiga mwanahabari, unapochukua pingu na kumjeruhi mwanahabari hata bila kumfahamisha kwa nini unamjeruhi, ni kusudi lako ni gani? Labda hawa polisi tuwakumbushe Article 49 of the Constitution. Sijui kama wameisoma, kuhusu haki za yule ambaye anakamatwa. Unastahili kumwendea umuulize sababu za kumkamata ni gani. Wakili yuko hapa atazungumza. Ni haki za kwa yule mnayemkamata, mueleze kwa lugha ambayo anaielewa kwa nini unamkamata, jitambulishe kwamba wewe ni nani na umueleze kwa sababu kusudi gani wewe unamkamata na nia ambayo ama hatua ambazo utachukua baada ya kumkamata. Si kuweka mtu kwenye gari kama gunia, hata kama ni criminal, hata kama ni terrorist. Kila Mkenya ana haki ambazo amewekewa na kuhakikishiwa kwenye katiba. Mshike kwa njia ya heshima, mfikishe katika kituo cha polisi na umpe haki ya kuwa na wakili. Si kumbeba na kumdhalilisha na kumuumiza kwa makosa ambayo hata mwenyewe hajui ni makosa gani. Kwa hivyo tangu maandamano yaliyopita tuliona wanahabari wetu wakijeruhiwa. Wakumbuka wale ambao walilengwa wakiwa katika ndani ya gari, wanatumiwa vitoza machozi. Wengine wao they are still traumatized to date. Tumeshauriana na DCI, tumeshauriana na DPP, tumeshauriana na IG, lakini nadhani namna ambavyo Masha amesema hapa, statements hazitoshi. Itabidi sasa ni kama tumesukumwa ukutani. Wakitaka tuingie barabarani tutaingia. Na nadhani hapa ndio umefikia wakati kwamba sasa tutatoa notice, 7 days notice. Kama hakuna yeyote ambaye atachukuliwa hatua, hatutakuwa na budi kuingia barabarani. Kwa sababu inaonekana hiyo ndio lugha ambayo serikali inaelewa. Kwa sababu umefika wakati ni kwamba sijui nini kinachofichwa. Tunapoeleza mwananchi ambacho kinaendelea, wanaogopa nini? Kama kweli haki inatendeka, kama kweli mambo yanafanyika jinsi ambavyo inastahili, uoga wao ni wa nini? Hatutakubali vyombo vya habari kudhalilishwa na kuhujumiwa namna ambavyo inaendelea. Ule wakati mwingine walisema mkichapisha taarifa fulani hatutawapatia matangazo. Kila wakati ni vitisho, vitisho. Mkiangazia kile ambacho kinaendelea tutawazima. Tuna haki kama vyombo vya habari kuangazia kile ambacho kinaendelea humo nchini na kumfahamisha mwananchi kuhusu kile ambacho kinaendelea humo nchini, na hatutasita na hatutakoma na hatutatishwa. Tutaendelea kufanya kazi yetu kwa sababu ni haki yetu kumfahamisha mwananchi na kuhakikisha kwamba anajua kile ambacho kinaendelea. Inaumiza sana. Inaumiza sana. Na hiyo kauli kusema oh, mistaken identity. Wako wapi? Waje hapo watuambie kwamba ilikuwa mistaken identity. Nani hamjui Mash? Aliingia kwenye sekta ya wanahabari kabla yangu, na wakati niliingia nilimjua Mash ni nani. Hawezi kutudanganya kwamba oh, mistaken identity. Hawajui Mash anakaa vipi. Hata kama ni mistaken identity, Mash is not a criminal. Kwamba mnamshika na kumrusha kama gunia. Na tunakemea kabisa, na poleni sana kwa familia. Bila shaka ni swala ambalo hatutaliachia hapa, tutalifuata hadi tamati. Jana tumetuma statement, lakini imekuwa statement zetu ni kama wameamua sasa ni za kufunga nyama, wacha waropokwe, hakuna kitu watafanya. Lakini sasa tunataka kusema umefika mwisho. SG.
Okay, we are here to show solidarity with Macharia, who is our senior in the industry. And first of all, we condemn what happened today, and that is just a way of intimidating journalists so that they should not report what is going on in the country. And just to tell the people who sent these abductors is to know that actually we are going to be louder. We are actually going to be more bold so that we're able to inform the country what is going on. If they think that by intimidating journalists, they are going to enforce information darkness, we must warn them that actually we are going to be louder. And we have to assure Kenyans that despite all these intimidations, we are going to give Kenyans credible and reliable information from what is happening in the country. We saw this happening last year during the protest, where the media was targeted and even journalists were targeted individually so that they can scare us from reporting what is going on. We can only send a notice to them and also to journalists from wherever they are. Please go out with your tools of trade. Let us expose what is going on.
If Kenyans are being killed, if Kenyans are being abducted, please come out and say it as it is. Don't be intimidated. We know yesterday a journalist was shot in Nakuru, 3 rubber bullets targeting her, and that is not by mistake. And I don't buy this story of mistaken identity of Macharia. That's what we call stories ajaba. And we can't tell the DCI that we are intelligent enough. We know what is going on. For you to go for Macharia, that means you profiled him, you've trailed him, you've had all the information about him, and therefore you cannot lie to us. Please try to lie to someone else, but not to the media. We are intelligent enough. We know that we are treating this as a case of abduction, and it will go down in our history that in 2024, a journalist was abducted in Nairobi. So that is what we are sending out. And like the president of KEG has said, journalists to be on the standby. We are consulting and we'll be issuing a notice. Even if it means that we'll also do our peaceful protest. We will announce that and we'll choose a day so that, again, we are not infiltrated and people don't take advantage of our peaceful protest to destroy property and to loot. But we will also announce a nationwide protest like we did in 2014 when we said enough is enough. And this time round again, we'll say enough is enough.
It's quite a dark day that I've been summoned to leave the funeral service of the learned judge Majanja, who died, to come and deal with a question of an illegality being committed by a state agency. I have now full instructions from all the stakeholders in the media industry to pursue this matter legally. First, the circular of the Director of Public Prosecution rests the responsibility of investigate police abuse, police misbehavior on the office of the IPOA. From here, we shall record a statement, a complaint at IPOA, because that is the constitutional office allowed to deal with this matter. After that, we shall institute a suit to compel IPOA and the National Police Service Commission to interdict the police officers who are involved in the act that has been committed to one of the journalists, a prominent journalist, a name in the industry that anybody cannot claim that they do not know him, that they went for him with a mistaken identity. Two, the law, the police standing orders, the Criminal Procedure Code provides for the manner in which a suspect is supposed to be arrested. Nobody is saying Macharia Gaitho cannot commit a crime. He can commit a crime. He's not above the law, but the law must be applied when arresting him, when charging him, when arraigning him before a police cell for him to be transmitted to court. So we shall be moving very swiftly today to implement the two legal instruments available for the citizens of this country. Third, this is not an isolated event. This is not an event that anybody can say that it was a mistaken identity. For the DCI to trail serious data has been analyzed, profiling has been done, risks have been assessed, timing has been agreed, and how to execute that matter. My good friend here tells me he was living at home. And as they were driving out of the home, suspicious vehicles started trailing him. So as they were trailing him, they knew who they were trailing. They were not trailing a ghost. He immediately sensed, being a veteran journalist, and instructed the driver to rush to the nearest police station. The speed of the car and the expertise of the driver and the instinct of Macharia saved him.
Had he been intercepted before he reached at the police station, the destination could be either quarry, dumping site, could be anywhere where nobody knows. Still, the trailers had the audacity to come to the police station and manhandle Macharia Gaitho. If you can see, these are injuries. This is what the law says, that torture was banned in this country. This is what was said, that the police will only be allowed to use reasonable force if the person being arrested resists. Macharia Gaitho was within the police station, within the police premises. Why on earth will anybody want to do this to us? We shall be seeking that these cannot be police officers. This must be extrajudicial people appointed to execute illegal orders, and we shall move very fast to get the perpetrators of such a crime outside. What would happen to an ordinary Kenyan, unknown, whose face is not known in this country, if it can be done to a senior media personality to this? Is this an isolated attack on the freedom of the journalism, the freedom of the media? It is not. It is a well choreographed attack, systematic attack to make sure that the media does not discharge their mandate. The fourth estate is protected by the constitution of this country. It is protected by the statutory provisions of this country, and we shall be calling upon the new acting DIG to take charge of his people and they operate within the law. Otherwise, the media cannot stop from discharging its mandate. Remember, the media never causes news. It reports news. They are a messenger. They can only report what has happened. They do not create news. So if anybody is aggrieved with the manner the media is relaying the messages that are being in real time, it's too late. The media will discharge its mandate today, tomorrow, yesterday, and for all the time that the country is a democratically country that is being governed by the country. So, on notice of this, IPOA, we shall be in your offices shortly to put the statement so that we record that statement, and we expect by close of business today, the perpetrators will have been arrested and have been the file being forwarded to the Director of Public Prosecution for the singular purpose to prosecute. This is a matter of great public interest. Thank you very much.
Let's get a close-up of
Get this one. That's what I'm saying, yeah. Very bad. Yeah. Here this one have no mandate.
No,
The police have no mandate because they cannot investigate one of their own.
A fraction of how many minutes? A fraction of how many minutes?
So we'll go and to IPOA. That's where the complaints against police.
Na mtazamaji, picha unazoziona kwenye runinga yako hapo ni kutoka kile kituo cha polisi cha Karen, ambapo wanahabari wamefika pale wakiongozwa na rais wa shirika la wahariri nchini pamoja na KUJ, ambapo wanaendelea kufuatilia kushikwa kimakosa kwa mwanahabari mkongwe Macharia Gaitho, ambaye ni tukio ambalo limeweza kufanyika asubuhi ya leo, na wako pale kujumuika pamoja na familia yake kuonyesha umoja Pamoja na kuweza kufuatilia tukio hilo. Karibu sana mtazamaji, mimi ni Agnes Gakunga, na kwa sasa tutakuonyesha picha za hapo awali ambapo idara ya upelelezi imetoa taarifa yake ikisema kwamba mwanahabari mkongwe Macharia Gaitho alikamatwa kimakosa. Hii ni baada ya taarifa za kukamatwa kwake kusambaa baada ya mwanaye kuweka video akitekwa nyara katika kituo cha polisi cha Karen. Kulingana na mwanaye ambaye walikuwa wameandamana pamoja asubuhi ya leo, gari waliloshuku liliwaandama kutoka nyumbani kwao mtaa wa Karen, ambapo walifululiza hadi kituo cha polisi cha Karen. Video iliyorekodiwa ilimwonyesha Gaitho akilazimishwa kuingia kwenye gari aina ya Probox ambalo baadaye liliondoka kutoka kituo cha polisi cha Karen akiwemo ndani. Taarifa ya DCI inasema ilikuwa inamtafuta jamaa ambaye jina linafanana na la Gaitho. Hizo ni picha za hapo awali za kukamatwa kwake kimakosa mwanahabari mkongwe Macharia Gaitho. Ni picha ambazo ziliweza ama ni video ambayo iliweza kuchukuliwa na mwanaye ambaye walikuwa naye kwenye gari wakitoka nyumbani kwao katika mtaa wa Karen. Ni taarifa ambayo tunaendelea kuifuatilia, ambapo wanahabari wamekashifu vikali hatua hiyo ya kukamatwa kwa Macharia Gaitho. Ni mwanahabari mkongwe ameweza kushikwa kimakosa hii leo na pia idara ya upelelezi.